BRIGEDI za AL QASSAM zashambulia makao makuu ya jeshi la Israeli. BRIGEDI za Izzuddin Qassam ambalo ni tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu Palestina Hamas zimetangaza kuwa zimeshambulia kwa roketi makao makuu ya jeshi la Israeli. Tawi hilo la kijeshi la harakati ya Hamas limetangaza kwenye taarifa yake Jumatano kwamba limeshambulia makao makuu ya jeshi la utawala wa Kizayuni kusini magharibi mwa mji wa Rafah, kusini mwa ukanda wa Gaza. BRIGEDI za Izzuddin Qassam zimetangaza kuwa shambulio hilo lilitekelezwa kwa roketi ya masafa mafupi ya Rajum ya milimita 114. BRIGEDI za AL QASSAM kabla ya kutekeleza shambulio hili la leo zilitangaza kuangamiza kifaru cha utawala Kizayuni katika eneo la Jafrawi kusini mashariki mwa Deir al-Balah huko katikati mwa ukanda wa Gaza kwa kutumia roketi ya Al Yasin 105. Tangu kuanza vita katika ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba 2023 baada ya wanamapambano wa Palestina kutekeleza operesheni kubwa ya Al-Aqsa, jeshi la Israeli limekabiliwa na mfululizo wa vipigo vizito na vilivyogharimu pakubwa ambavyo vimeliathiri pakubwa kisaikolojia na kistratejia. Weledi wengi wa masuala ya kisiasa wanaamini kuwa mukawama wa Palestina, licha ya gharama zote hizo, umeweza kubadilisha mlinganyo wa vita hiyo na kulitia mtegoni jeshi la Israeli katika vita vya gharama kubwa na vya kikatili ambapo hakuna matarajio ya wazi ya ushindi kwa wavamizi hao. Wakati huu huo, Wizara ya Afya ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza imetangaza kuwa katika muda wa saa 24 zilizopita raia 77 wa Palestina wameuawa shahidi na wengine 376 kujeruhiwa katika mashambulizi ya utawala wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza ongezeko la idadi ya wanaouliwa shahidi katika mashambulizi ya utawala wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza na kutangaza kuwa raia 59,106 wa Palestina wameuawa shahidi tangu kuanza kwa mashambulizi na mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni kwenye ukanda huo 7 Oktoba 2023. Wizara ya Afya ya Palestina pia imetangaza kuwa Wapalestina watano wameuawa shahidi na wengine 52 kujeruhiwa wakati walipokuwa wakijaribu kufikia misaada ya kibinadamu. Wizara ya Afya ya Palestina pia imetangaza kuwa Wapalestina watano wameuawa shahidi na wengine 52 kujeruhiwa leo asubuhi. Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda wa Gaza pia imeeleza wasiwasi wake kuhusu hali ngumu ya ugawaji wa misaada ya kibinadamu na kutangaza kuwa idadi kadhaa ya wahanga bado wangali chini ya vifusi vya nyumba zilizobomolewa kufuatia mashambulizi ya Israeli au miili ya wahanga hao imesalia katika mitaa mbalimbali na wafanyakazi wa huduma za uokoaji wanashindwa kuyafikia maeneo hayo kutokana na ukubwa wa mashambulizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa Israeli imelazimika kufunga uwanja wa ndege wa Ben Gurion na anga yake katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kufuatia kuvurumishwa kwa kombora kutoka Yemen. Kwa mujibu wa duru za kijeshi za Israeli, kombora hilo lilirushwa kutoka Yemen kuelekea katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Kanali ya 12 ya Kizayuni imeripoti kuwa anga ya Israeli imefungwa kufuatia kuvurumishwa kwa kombora hilo la ballistic. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, uwanja wa ndege wa Ben Gurion pia ulifungwa kutokana na shambulio hilo. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetangaza kuwa vimetumia kombora la ballistic katika operesheni hiyo dhidi ya uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Vimesema shambulio hilo la kombora limefikia lengo lake kwa mafanikio na kusababisha ving'ora vya tahadhari kushinikiza katika miji na vitongoji kwenye maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na jina bandia la Israeli. Operesheni hiyo imewafanya mamilioni ya Wazayuni walazimike kukimbilia mafichoni na kwenye mahandaki sanjari na kusimamisha safari zao za ndege kutokea uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimeapa kustawisha nguvu na uwezo wake wa kijeshi na kushadidisha vita kwa ajili ya kuonyesha mshikamano na wananchi madhulumu wa Palestina. Operesheni hizi zitaendelea hadi uvamizi dhidi ya Gaza utakapokoma na vizuizi kuondolewa. Haya yanajiri siku chache baada ya bandari ya Eilat ya utawala wa Kizayuni wa Israeli kutangaza kusitisha shughuli zake baada ya kushindwa kulipa madeni yake kufuatia kushuka kwa mapato kulikosababishwa na mashambulizi ya harakati Ansarullah ya Yemen katika Bahari Nyekundu. Vile vile, Hunter Biden, mwana wa kiume wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden, amemkosoa vikali Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni. Hunter Biden amemfananisha Netanyahu na mnyama mkubwa ambaye anakabiliwa na upungufu wa uungaji mkono wa ndani. Kwa msingi huo, anafanya kila awezalo kushadidisha vita ili kuhepa kuhukumiwa na kufungwa jela. Duru za habari za Israeli zimeandika, Hunter Biden, mtoto wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden, Amelaani mauaji ya kimbari ya raia wa Palestina kwenye mahojiano yake na waandishi wa habari na kuwataka wananchi wa Marekani wanaopinga jinai za utawala wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza kuungana kote nchini kupinga kushiriki Marekani katika jinai za utawala ghasibu wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Hunter ameashiria kupungua sana uungaji mkono wa wakazi wa Israeli kwa waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni na kusema Netanyahu analielekeza eneo la Mashariki ya Kati katika vita vingine badala ya kujinusuru. Hii ni kwa sababu ni asilimia 22 tu ya wakazi wa utawala wa Kizayuni ndio wanaomuunga mkono waziri mkuu huyo wa Israeli. Mtoto wa Joe Biden amesisitiza pia kuwa Netanyahu katika kipindi cha miaka 22 iliyopita alidai mara kadhaa kwamba Iran inakaribia kumiliki silaha za nyuklia. Hata hivyo, amekuwa akikosea kila wakati na amekuwa akitoa madai haya ili adumu katika medani ya siasa. Vile vile, harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas imekaribisha taarifa pamoja ya Uingereza na nchi nyingine 24 zikitaka kusitishwa mara moja vita vya utawala wa Kizayuni na Israeli dhidi ya Gaza na kuingizwa haraka misaada ya kibinadamu katika ukanda huo uliozingirwa. Hayo yakiendelea, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu anasema utawala wa Israeli unawaua kwa maksudi watu wa Gaza na kupuuza maagizo ya mahakama ya kimataifa ya haki ya kusitisha jinai zake. Jonathan Whittall ameeleza kuwa Palestina wa ukanda wa Gaza ambao wamenusurika na mashambulizi ya mabomu na risasi sasa wanataabika kwa baa la njaa. Amesema Jumatatu ya wiki hii wanajeshi wa Israeli kwa mara nyingine tena waliofyatulia risasi umati wa watu waliokuwa wakisubiri misaada ya chakula. Whittall ameongeza kuwa watu milioni 2.1 katika ukanda wa Gaza hawana chakula cha kutosha wala maji ya matumizi ili kuweza kuishi. Amesisitiza kuwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita Israeli iliamriwa na mahakama ya kimataifa ya haki kutowasababishia kwa maksudi wananchi wa Palestina hali ambayo itapelekea kuzorota hali yao ya kimwili. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu masuala ya kibinadamu huko Palestina amesema Israeli pia iliamriwa kuruhusu haraka iwezekanavyo misaada ya kibinadamu kuingia kwa wingi ukanda wa Gaza kupitia vivuko vya nchi kavu kwa kushirikiana kwa karibu na Umoja wa Mataifa. Vile vile, zaidi ya mashirika 100 misaada na yale ya kutetea haki za binadamu yametahadharisha Jumatano kuhusu kuenea kwa njaa kwa ukanda wa Gaza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.